Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours ya ndugu Abu Hasanat, hapa nikiwa ndani ya ofisi yangu na yetu Kauthar Ruqya Center, sehemu ambayo ni maalum kwa kuendeleza tiba za Qur'ani na Sunna kwa wale ambao kwamba wamesibiwa na kusumbuliwa na mambo mazima ya mashaitani wa kijini na uchawi na magonjwa mbalimbali ambayo kwamba leo imekuwa tatizo katika jamii. Kwa hiyo sehemu hii ni sehemu ya tiba kwa ujumla, na ofisi hii imeweza kuzalisha ofisi zingine tofauti. Ipo Kauthar Ruqya Center sehemu za Sabrina, akiwepo pale ndugu Nurdin. Tukifika sehemu za barabara ya mchanga ujamaa kuelekea sehemu za Shonda mwisho wa Kabro, iko sehemu nyingine ambayo ni Kauthar Ruqya Center, yuko pale ndugu Arafat Abdallah. Lakini zote hizi chimbuko lake ni Kauthar Ruqya Center iliyopo barabara ya Shell Beach, New York, katika jengo la Boston, akiwepo ndugu yako Abu Hasanat. Leo nikiwa katika mazungumzo na ndugu zangu Waislamu wanaofuatilia chaneli hii, kwanza tunakwambieni, tunakuombeni msubscribe channel hii kwa faida tele. Leo tunakuja na ilmu ya fiqhu al-ibadat, tunakuja na elimu ya fiqhi na majambo ya kiutu uzima ambayo tutaka kuyazungumzia hapa. Na tukisema majambo ya kiutu uzima ni kwa yeyote ambaye kwamba ameingia katika balighi na kuendelea, akaja akapata mke ama hana mke, akaolewa ama hajaolewa, yanaweza kutokea mambo haya kwa yule mwenye mke na kwa ambaye hana mke na kwa aliyekuwa na mume na asiyekuwa na mume. Lakini hasa ajenda yetu hii kubwa tunaelekeza kwa wanandoa katika jambo zima la masu zawjatu hal yanqudhu alwudu, Je, kumgusa mwanamke wako, mke wako uliyekwenda kumuoa pale nyumbani, uko naye, umeishi naye, mmepata watoto wawili watatu, kumgusa mama huyu au mwanamke huyu ama mkeo huyu, je, kuna haribu, kuna vunja udhu? Haya ni masala ya fiqhi na daima tunakumbana nayo. Labda unatoka kazini kwako kama hapo ofisini, au unatoka shughuli zako mbalimbali za kimaisha, unafika nyumbani unamsalimia mke wako na kumpatia mkono au na kumhagi na kumbusu. Jambo hili je, linavunja udhu wakati wewe umetawadhi? Salatu dhuhuri ndio hiyo inaadhiniwa, au salatu al-asr ndio hiyo inaadhiniwa, au salatu al-maghrib au isha, au hata salatu al-fajr, ikawa umetawadha udhu wako mzuri wakati wa alfajiri, nawe ukataka kumwamsha mke wako ukampiga piga, mama mamake Muhammad, mamake Hassan, halawati, hebu amka bana, wakati wa swala umefika, ukamgusagusa miguu yake au kichwa chake au ukampapasa popote tu, jambo hili linaharibu udhu? Hili ndilo swali ambalo tunajiuliza. Tunarudi kwa wanachuoni waliobobea, wanachuoni wa Kiislamu. Ikiwa tunarudi kwa Ibn Uthaymin rahimahullah katika Majmui al-Fatawa, Anasema alqaulu rajihu, kauli iliyokuwa sahihi yenye nguvu ya kufanyiwa kazi katika masala haya, anna massu zauja, ya kwamba kumgusa mkeo au mwanamke kumgusa mumeo, la yanqudhu lwudhu, jambo hili haliharibu wala halivunji udhu uliokuwa nao, mutlaqan, tena moja kwa moja haliharibu udhu. Kwa hiyo unaweza kuwa na udhu wako kamhagi mke wako, kambusu mke wako na udhu nao, kamsalimia mke wako na udhu nao, sawaun bishahawatun au bishahawatin, sawa sawa iwe umemgusa kwa matamanio au bighairi shahawa, au iwe umemgusa pasina kumtamani. Ima umemgusa kwa matamanio, umemiss, au umemgusa hivyo tu, wala hakuna chochote unachohisi katika nafsi yako, moyo wako, illa isipokuwa an yakhruja minhu shay'un, isipokuwa kitakapotoka kwake yule mwanamume kitu, au kwa huyu mwanamke akamgusa mumewe kwa matamanio au bila matamanio, kama hajatoa kitu uteute au chochote, hakuna jambo lolote hapo, bali udhu upo. Na mwanamke naye na mwanamume naye vile vile kamgusa mke wake kwa matamanio au bila matamanio, na kusitoke kitu ha? Jambo yani ardhi kavu kabisa, hapa pia udhu upo. In kharaja minhu shay, lakini kukitoka kitu huko kwenye transformer ha? Kwenye fuse kukitoka kitu, wajaba alayhi alghusla au ghuslu, inakuwa ni wajibu kwake yeye kuoga. Bimaana umemhag, umemshika bwana, alikuwa ziko pomoni, mitungi imejaa yote, ikitikiswa tu tayari vitu vinamwagika, vikatoka vitu, inakuwa hapa ni wajibu kwa mtu huyu, kwa mama huyu au kwa bwana huyu kuoga. Kwa hiyo pale itakuwa udhu hakuna, lakini ikiwa hakujatoka kitu, sio manii wala madhi, udhu upo wala hakuna tatizo. In kana alkhariju maniyan, ikiwa kilichotoka ni manii, wajaba alayhi alghuslu au ghusla, ikiwa kilichotoka akakisikia ni manii, kuoga ni wajibu. Hukumu ya kwanza. Hukumu ya kwanza ni kwamba ikiwa hakujatoka kitu kwa huyu mwanamume, udhu anao, na kama kwa mkewe pia hakujatoka kitu, yule mwanamke kama ana udhu, udhu wake anao. Na ikiwa ni wote wawili, mmoja wao katoa kitu na kilichotoka ikawa ni manii, wajaba alayhi alghusl, kuoga ni wajibu, iwe ni yule mwanamke au ni mwanamume, anaoga ni yule aliyotoa kitu. Wa wajaba alayhi ghaslu dhakaru, kisha inakuwa ni wajibu kwa huyu mwanamume au mwanamke kuosha dhakari yake, wal unthiyina, na kuosha uke wake. Kama ni mwanamume aoshe dhakari yake, kama ni mwanamke aoshe uke wake. Maa alwudhui, pamoja na udhu. Alikuwa na udhu lakini kukatoka kitu, kitu chenyewe sio manii. Ikiwa ni manii anaoga mwili mzima, ikiwa sio manii ni madhii, anaosha dhakari yake mwanamume, na mwanamke anaosha uke wake. Inkana madhiyan, itakapokuwa sala hili lililotoka pale kwenye transformer au fuse ni madhii, ule ute unaotoka kwa hisia. Kwa hiyo unapokuwa ni ule ute wa hisia ambao unaitwa madhii kwa lugha ya Kiarabu, naam, anakwenda kujiosha, anachukua udhu wake mwanamke au mwanamume. Ikiwa Ametokwa na manii, anakoga moja kwa moja. Jaa fi hadithu Ali radhiyallahu anhu, imekuja hadithi ikimzungumzia sahaba Ali radhiyallahu anhu, qauluhu, aliposema Ali, kuntu rajulan madhaan, mimi nilikuwa ni mwanamume ambaye natoka na madhii kila wakati, yani kisha kuwa na fikra fikra hizo madhii inatoka. Fajaaltu aghtasilu, ikawa mimi kila nikitoka na madhii nakoga bwana, hatta tashaqqaqa dhahri, mpaka sasa nikaona hili jambo ni dhiki, ndipo mgongo huu utakunja na fadhakartu dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kulitaja jambo hili, kulishtakia jambo hili kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, la tafal, ukitokwa na madhii usikoge, usioge. Idha raaita almadhiyu, pindi utakapoona madhii, faghsil dhakaraka, osha dhakari yako, watawadda wuduaka lissala, kisha utawadhe udhu wako wa sala. Faidha fadakhta, lakini utakapobubujikwa, fadakhta yani utakapobubujikwa na manii, utakapotokwa na manii, faidha fadakhta almaa, pindi utakapotokwa na manii, faghtasil, basi oga, sio udhu tena. Utakapoona yaliyotoka pale sio madhii, ni manii, spams, shahawa, hapa hukumu yake ni ya kuoga, mtazamaji mpendwa. Lakini utakapoona kwamba kilichotoka ni madhii, unaosha dhakari yako, au mwanamke anaosha uke wake, anatawadha udhu wake wa swala. Hili ndio jambo ambalo nimeonelea leo nilifanyie, nilisummarize kwa dakika hizi chache, lilete manfaa kwa ndugu zangu wapendwa wanaofuatilia chaneli yetu hii, ambapo chaneli hii daima huwa nasema ni chaneli ambayo kusudio lake ni kuelimisha, kutoa taaluma zinazofungamana na dini yetu tukufu, na vile vile wakati mwingine tunazungumzia masala ya kijamii na tiba pia. Ikiwa kuna mtu ana swali lake anaweza kulidondosha kwenye comment, adondoshe comment yake, aulize swali lake. Ikiwa litapata jawabu insha Allahu taala tunamwekea jawabu yake, na kama jawabu itatokalia nzito kiupande wetu, tutauliza masheikh wakubwa wakubwa na tutakuja na jawabu yake bitawfiqillahi subhanahu wa ta'ala. Akhiran, jambo la mwisho kwa wale wote waliosumbuliwa, waliotatizika, waliopata fadhaiko, babaiko la kiafya kutokamana na matatizo ya kishaitani wa kijini, matatizo ya mashaitani wa kijini au matatizo ya kiuchawi, magonjwa yaliyofungamana na uchawi. Mtu akahangaika na akahangaika na akaenda na akaenda akafanya akafanya, mtafute ndugu yako Abu Hasanat ndani ya ofisi ya Kauthar Ruqya Center kwa nambari ambazo kwamba utazipata hapo katika runinga yako au katika rununu yako insha Allahu taala. Wasiliana nami na utasaidika kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.